Hakika mambo yamewaka moto, mambo yamepamba moto kwa upande wa klabu ya Simba Sports. Sasa ni muda wa kuchagua, ngumu kuimeza, ngumu kuitema. Ni muda ambao viongozi wa klabu ya Simba Sport, kocha Fadlu Davids wanapiga hesabu kali sana baada ya kupokea ofa kubwa mezani, ofa nono ambayo hata kama ingekuwa ni wewe lazima uiconsider, uangalie ni yapi maamuzi sahihi. Kuichukua ni ngumu na kuiacha ni ngumu. Kipi wanakwenda kukifanya baada ya Simba Sport kupokea ofa kwa wachezaji wawili na ni wachezaji wa muhimu sana? Mechi hizi za pre-season zimekuwa kikwazo. Simba Sport kule Misri wachezaji wake wanafuatiliwa kama nini. Timu zinatafuta wachezaji warithi wakina Fiston Kalala Mayele kule Pyramid wanatafutwa. Nani anakwenda kuchukua nafasi ya kwake pale Pyramids na nani anakwenda kujiunga na klabu ya Al Ahly? Simba Sport wameingia kwenye wakati mgumu kweli kweli. Subiri tuone kinachokwenda kutokea, lakini kubwa zaidi ni mashabiki wa klabu ya Simba Sport kukubaliana na yale maamuzi ambayo yatachukuliwa na klabu ya Simba. Haya yote yatakuwa ni juu ya maslahi ya klabu na si maslahi ya kikundi cha baadhi ya watu. Ndio maana Simba Sport wanachukua muda kweli kweli kujadili na kuona ni jinsi gani ya kufanya katika ofa ambazo zimeletwa mezani. Sasa Simba Sport baada ya kukamilisha usajili wao mkubwa ambao wameufanya msimu huu, wamekumbwa na kishawishi kikubwa, wamekumbwa na mtego mkubwa wa kuwauza nyota wake wawili ambao wamekuwa tegemezi. Wa kwanza ni Elia Mpanzu Kibisawala ambaye amekuwa na msimu bora sana akiwa na klabu ya Simba Sport toka alipojiunga na amefanya hivyo. Kuna klabu nyingi zilikuwa zinamhitaji, ofa zilikuwa ni za kawaida. Sasa ofa kutoka katika klabu ya Al Ahly na klabu ya Pyramid zimewachanganya sana viongozi wa klabu ya Simba Sport. Mpanzu anahitajika na klabu ya Pyramid awe mlisi wa Fiston Kalala Mayele kama ataondoka. Klabu ya Al Ahly wao wanamwangalia Elia Mpanzu, kama wakishindwa kupata sahini ya Fiston Kalala Mayele, basi Elia Mpanzu aende kukutumikia pale katika klabu hii ya Al Ahly. Lakini pia Al Ahly wameongeza ofa kwa mchezaji mwingine na kuwaambia Simba Sport kama watakubaliana na kiasi cha zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania, basi wanataka kumchukua pia mchezaji Jonathan Sowah ambaye amejiunga akiwa hata ana miezi 2 ndani ya klabu ya Simba Sport. Hii utaona kwamba ni biashara kubwa ambayo klabu ya Simba waliifanya kumsajili Jonathan Sowah. Wamechukua dhahabu ambayo watu waliiona kama haifai. Sasa Simba wanaangalia wanaweza kuchukua hiyo bilioni 5 kwa ajili ya wachezaji wawili au wakaachana nayo na wakaendelea kuwatumia katika michuano mikubwa. Wewe shabiki wa Simba unaweza kuniambia kwenye comment hapo, unahisi Simba Sport wanakwenda kufanya kitu gani au ni maamuzi gani wayachukue? Wauze Elia Mpanzu na Jonathan Sowah au waache kuuza na waje kuendelea kuwapa la mashabiki wa Simba? Faida zote zipo wazi. Simba wanaweza wakauza wachezaji na wakapata wachezaji wengine wenye quality nzuri, lakini pia wanaweza kuuza wachezaji na kubomolewa timu yao, mwisho wa siku fedha zikaonekana hazijafanya chochote. Usahau kusubscribe, lakini pia kuniambia kwenye comment washabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Ofa hizi zimeletwa mezani, kwa hiyo tusubiri tuone kipi kinakwenda kuamliwa ndani ya klabu Simba Sport. Asante sana.